Kiasi kikubwa tumefanikiwa kwenye kuridhia mikataba ya kimataifa, yaani hakuna mkataba ambao Tanzania haridhii. Hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini sisi ni nchi ambayo ni dualist state, yaani ukiridhia ili ule mkataba ufanye kazi lazima uutungie sheria nyingine. Ni mikataba michache sana iliyotungiwa sheria au iliyokuwa domesticated, wengine wanapenda kutumia jina hilo. Hilo eneo tuko vizuri sana. Kwenye eneo la implementation ni majanga. Ni majanga kwa sababu gani? Kutetea haki za binadamu, nimeona wakisema vyombo vya habari, nyie ni mashahidi, vyombo vya habari wanapigiwa. Mtu ukisema tu kwamba labda Mwabukusi nataka kufanya hivi, vyombo vya habari vinapigiwa simu, tusikuone karibu na Mwabukusi. Can you imagine? Mtu unaambiwa freedom of expression, ukiisoma article 13, kile kifungu cha E, article 13 kwenye katiba yetu, kwa mfano nikupe mfano tu mzuri ili to be precisely article 18 D na article 18 B ni majanga kwenye nchi hii. Mimi nikupe mfano mmoja. Mimi niliposikia tunaridhia intergovernmental agreement kati ya Dubai na Tanzania, nikafanya personal study, nitafute hichi kitu ni nini na inakuwaje bandari tunataka kuiweka. Nikausoma ule mkataba very constructive na kwa nia njema, nikafanya comparative analysis na mikataba ya nchi zingine. Conclusion niliyo draw ni kwamba mtu aliyesaini mkataba ule kwa niaba ya Tanzania kulikuwa na mambo mawili: aidha alikuwa haoni wala hasikii, kwa hiyo alipewa tu akaambiwa weka mkono, akaondoka kurudi huku nchini, au uliandikwa kwa lugha nyingine, labda Kifaransa ambacho hakijui au lugha ngumu, lakini ikaja kutafsiriwa kwa ile lugha, kwa sababu sio makosa technical ambayo una expect yatoke kwa mwanasheria with a name. Ni makosa ya makusudi ya mtu aliyoyafanya na kukabidhi rasilimali ya nchi zote amekabidhi, kwa sababu nimesikia juzi wanasema wamekabidhi chache. Sio chache, ni zote. Na ndio maana nilisema if anybody anafikiri ile ni uongo, aje mimi tukutane, ni mchallenge face to face, wasinifuate na bunduki. Siku zote nawaambia hivyo, don't take gun, just come with the law, I'll come with the fact. Tuta argue, nitakuonyesha namna tunavyo. Sasa ukigusa mambo ambayo serikali ina maslahi nayo, serikali haiamini haki za binadamu wala uhuru wa kutafuta habari. Badala ya kujibu hoja zako, wanaanza kukutafutia makosa makubwa. Mimi walianza kwanza wajaribu kutafuta fursa ya kuninyonga, wakasema waniite muhaini, wakanikamata, mkapiga kelele, wakaniachia. Niko under surveillance, siishi kwa raha. Mimi vitisho, it is order of the day, tutakuua. Lakini mimi nilimwambia mtu mmoja, binadamu mpumbavu ni yule anayeogopa kufa, lakini mwenye akili timamu anajua lazima atakufa tu. Hakuna anayependa kufa, lakini ni upumbavu kuogopa kifo, uache kufanya mambo ya msingi kwa sababu someone is promising to kill you. Kwa hiyo nililoliona ni kwamba kwanza serikali haikubali na kutambua kwamba wananchi wana akili timamu and they can exercise right zilizoko katika ibara ya 18 kuanzia kifungu cha A mpaka D, haiamini kabisa. Pili, serikali haiamini haki, changamoto, information, kutoa taarifa kwenye mambo muhimu yanayogusa jamii. Nitakupa mfano mchache. Licha kwamba tumeridhia mikataba yote ya kimataifa, serikali inaambiwa tuna sheria namba 5 na namba 6 za rasilimali za asili. Serikali haitaki kuweka mikataba 30 na iliyosaini wameificha kwenye kabati. Mali asili za nchi haiwekwi wazi. La mwisho, wiki mwezi sasa, watu wanauliza yuko wapi makamu wa rais? Makamu wa rais sio mali ya serikali wala sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya Watanzania. Wana haki kwa mujibu wa ibara ya 18 D kuambiwa yuko wapi. Mpaka leo serikali haisemi.
Sasa wote tunaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Sisi ndio tunaolipa kodi, sisi tunaolipa mishahara. Umuoni mtumishi eneo la kazi, ina maana utakuwa mwajiri mzembe kama huwezi kuhoji aliko mtumishi wako. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha eneo, na eneo la mwisho ambalo niliweke ni katika haki ya kumiliki ardhi kwa wazawa. Ardhi ndio potential, ndio mali ya msingi ambayo mzawa anabidi kulindwa nayo, licha ya kuwa na sheria, licha ya kuwa na katiba. Kwa sasa hakuna mahali Watanzania wana usalama na ardhi yao, kila sehemu ni kilio. Leo tunazungumza Loliondo, lakini kuna kijiji Misikitini pale Tanganyika, familia za watu 294, nyumba zimechomwa, chakula kimechomwa, watu wamefukuziwa porini. Nobody knows. Ukienda Mbozi pale kuna kijiji kinaitwa Ndolezi, watu wameenda kule ndani wanafukuza wananchi bila kuwalipa fidia, wanafukuziwa vichakani, eti lile jiwe liwekewe na wanyama. Mimi siku moja nikawaambia wale watu, kama hili jiwe lina faida walibebe wakakae nalo ofisini kwao. Lakini yote haya yanachangia kwa sababu gani? Katika haki ya kumiliki ardhi ni sehemu ambayo yenye changamoto kubwa, ambayo licha ya katiba kuwepo na sheria kuwepo, experience yangu imenionyesha serikali haiheshimu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.